Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
E bwana, moja kati ya picha ya kuvutia ni picha hii ambayo inaonyesha nyota wa klabu ya Yanga waliokuwa kwenye majukumu ya timu ya taifa ya Tanzania kwenye michuano ya CHAN wamewasili kwenye mazoezi na wamepokelewa na wachezaji wale ambao wao walikuwa kambini tayari. Bwana, ni moja kati ya picha ambayo inavutia na picha ya hisia, kwa sababu pia kwenye picha hii kuna usajili mpya. Bwana, mkono wa kushoto kama kawaida ni Dickson Job nahodha wa klabu ya Yanga, anafuata Mohamed Hussein Tshabalala alikuwa nahodha wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, pia naye pia ni moja kati ya wachezaji ambao kwa sasa wamesajiliwa na klabu ya Yanga, naye pia ni moja kati ya watu ambao wako kwenye picha hiyo. Lakini pia anayefuata ni Mudathir Yahya Abbas, Ibra Bacca, Beki Kisiki, Clement Mzize ambaye ametoka kuongeza mkataba wa miaka miwili ndani ya klabu ya Yanga, pamoja na Sheka Hamis. Hao ndio wachezaji ambao wamewasili ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga na kukamilisha lile jeshi la klabu ya Yanga ambalo limeendelea kujifua pale Avic Town kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia kombe la klabu bingwa barani Afrika, bila kusahau ule mchezo wa ngao ya jamii Septemba 16 dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa kupitia kwenye ukurasa wa klabu ya Yanga umeweka picha hiyo ya pamoja ya nyota hao ambao walikuwa kwenye majukumu ya timu ya taifa ya Tanzania, wakasindikiza na kauli ama caption inayosomeka hivi: jeshi letu lililokuwa timu ya taifa limewasili leo katika kikosi chetu. Ndicho ambacho wamekiandika, lakini unaweza ukatazama pia picha mbalimbali hapo zikionyesha baadhi ya nyota hao wakisalimiana na wale nyota ambao walikuwa tayari wameshakwisha kuanza kambi. Tumeona namna ambavyo Mohamed Hussein Tshabalala amepokelewa na Pacome Zouzoua, lakini pia namna ambavyo Pacome pia amempokea Clement Mzize, Shadrack Boka, mbavu nyingine hii ya kushoto, wakiwa wanasalimiana pia na Mohamed Hussein Tshabalala. Kwa hiyo ni moja kati ya picha ambazo ni za kuvutia hususan kwa Mohamed Hussein Tshabalala ambaye kwa mara ya kwanza ana ripoti hapa anajiunga na wachezaji wenzake mara baada ya usajili wake ndani ya klabu ya Yanga kutokea ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo hilo ndio jeshi ambalo pengine lilikuwa likisubiriwa kwa hamu kubwa kukamilisha jeshi lote la klabu ya Yanga, na mwisho wa siku sasa tunakwenda kushuhudia tena mchanganyiko wa hawa wachezaji ambao walikuwa kwenye timu ya taifa ya Tanzania na wanakwenda kuungana na wenzao ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga, kwa sababu tunafahamu usajili wa dirisha kubwa walipokuwa unafanyika hawa nyota tayari walikuwa kwenye majukumu ya timu ya taifa ya Tanzania. Kwa hiyo unaweza ukasema kwamba Dickson Job anakutana na Celestine Ecua kwa mara ya kwanza, Mohamed Hussein anakutana na Andy Bobo Boyeli kwa mara ya kwanza, Mudathir Yahya anakutana na Musa Bala Conte kwa mara ya kwanza, lakini Ibra Bacca anakutana na Lassine Kouma kwa mara ya kwanza, Clement Mzize anakutana na Offen Chikola kwa mara ya kwanza, Shekan Hamis anakutana pengine na Frank Asiki kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo ni moja kati ya wachezaji ambao wanaonana na wale wachezaji wapya kwa mara ya kwanza, kwa sababu wao walikuwa kwenye majukumu ya timu ya taifa ya Tanzania. Kwa hiyo ni moja kati ya picha ambalo linazungumza, picha ambalo lina vuta hisia za watu wengi, na picha ambalo linafikirisha kwamba itakuwaje pale ambapo pengine Celestine Ecua atacheza pamoja na Mohamed Hussein Tshabalala, pamoja na Mudathir Yahya Abbas atacheza kwa mara ya kwanza na Musa Bala Conte, Ibra Bacca atacheza kwa mara ya kwanza na pengine na Offen Chikola, ama Clement Mzize atacheza na Celestine Ecua. Kwa hiyo ni moja kati ya picha ambayo pia inaleta maswali ama inafikirisha kwamba inakuwaje sasa huu mchanganyiko wa wachezaji ambao walikuwa timu ya taifa ya Tanzania wanakutana na wale wachezaji ama ule usajili mpya ambao tayari umeshakwisha kuanza mazoezi ndani ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo mimi nimeona nikusogezee na nikuonyeshe nyota hao wa klabu ya Yanga namna ambavyo wamewasili ndani ya kambi ya klabu ya Yanga kwa mara ya kwanza kwenda kuungana na nyota wengine wapya, na kwa mara ya kwanza pengine Wanakwenda kukutana pia na kocha mpya Romain Folz, kwa sababu tunafahamu baada ya kambi ya klabu ya Yanga Romain Folz hakuwa na wachezaji hawa Dickson Job, Mohamed Hussein Tshabalala, Mudathir Yahaya, Ibrahim Bacca, Clement Mzize, Shekan Hamisi, hakuwa nao, alikuwa na hao wengine. Kwa hiyo Romain Folz pia ni mara ya kwanza pia anakutana na hawa nyota ambao walikuwa kwenye timu ya taifa ya Tanzania. Kwa hiyo iko hivyo kwamba kikosi cha klabu ya Yanga ama jeshi la klabu ya Yanga limekamilika mara baada ya nyota waliokuwa wanakipiga ndani ya timu ya taifa ya Tanzania.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.